Mwingine wanaonekana kana kwamba ni wema sana, lakini wanachafua. Nakumbuka siku moja alfajiri nimeamka, na kawaida wakati mwingine nikiwa na ibada hapa huwa nafika saa 10 alfajiri ama saa 11, ninapata nafasi ya kumwomba Mungu ili ya kwamba ninyi mnapokuja sio wote tunashangana hapa ibadani. Mimi tayari nimeshatangulia, nimetengeneza mazingira ya ibada ili na wewe uweze kufurahia hiyo ibada. Sasa siku hiyo nikasema hapana, leo sitaingia tu madhabahuni, lakini nitaomba kwa kuzunguka. Kuna maombi yale tunaita kwamba ni maombi ya kuangusha ukuta wa Yeriko, kitabu kile cha Yoshua. Sasa nikasema tu nitazunguka. Sasa nazunguka, nafika hapo kwenye mlango wa ofisi, nakuta mtu tu anaomba. Sasa nikasema huyu mtu, wewe maeneo yote ya kuomba hujaona, unakuja kuomba huko ofisini kwangu. Lakini kwa sababu na mimi na mambo yangu, mimi nikawa nazunguka tunaomba. Kwa hiyo nimepita mara ya kwanza, nimefanya mzunguko wa pili na mzunguko wa tatu, yeye yupo tu anaomba. Na nikasema huyu mtu ni mtu mzuri sana. Kama anaomba hapa kwenye ofisi, huyu mtu mzuri, anaombea wachungaji. Na ilipita nafikiri takriban mwaka na kitu. Baadaye naingia kwenye huduma hapa na mtu fulani ambaye alikuwa amefungwa. Nasikia sauti ya yule ambaye nilimkuta anaomba hapo mlangoni kwangu ndio inatoka. Yaani nafsi ya yule mtu imefungwa kwa huyu mtu mwingine. Nikasema kumbe yule mtu niliyemkuta siku ile anaomba. Mimi nikajua kwamba anaombea ibada, kumbe alikuwa anafunga ibada. Maana baada ya mwaka nilikuja kugundua kwamba kumbe ni mshirikina, ni mchawi. Kwa katika hali ya nje alionekana kwamba anaomba, anamuomba Mungu, kumbe alikuwa anafunga ofisi mambo yasiende. Watu hao wapo. Sasa watu hao ni kanisa kusimama kwamba wewe hutufai, toka katika kanisa. Lakini inawezekana watu hao tumewakumbatia sana kwa sababu ndio ambao wanasaidia kanisa. Na hiyo kusaidia kanisa tumeweka kwenye mabano kwamba wakisikia tu kuna mchango fulani wao ndio wa kwanza. Na kumbe wanapotoa mchango wao wanafunga wao wengine. Nakumbuka ushirika fulani kuna mtu fulani alifariki. Na yule mtu alipofariki, mwinjilisti alikwenda kwenye ile ibada. Lakini sababu ya kifo cha yule mtu, alikuwa amekwenda kuiba. Kwa hiyo alipigwa risasi na alikufa kwenye wizi. Kwa hiyo mwinjilisti anakwenda anajua kabisa huyu mtu atazikwa nje ya utaratibu. Lakini baada ya kufika pale, wazee wa kanisa wakamwambia mwinjilisti, ndio umefika kwa ajili ya hii ibada, na huyu mtu kweli yuko hivyo alivyo. Lakini hebu mwinjilisti angalia juu. Kaangalia juu, akaambiwa unaona nini? Sema sinaona kuna bati huko, naona mbao, naona kuna bati. Kwani kuna kingine? Akaambiwa hapana, ndio hicho unachokiona. Akaambiwa sasa huyu aliyefariki huyu ndio ametupa hizo bati. Akasema kwa hiyo, akasema kwa sababu ndio ambaye ametupa hizo bati, basi azikwe kwa utaratibu. Sasa mwinjilisti akaambia, tunajua utaratibu wa kanisa, mtu ambaye amekufa katika dhambi hazikwi kwa utaratibu, maana yuko nje ya utaratibu. Wakaambia ndio tunajua, lakini angalia bati. Kwa sio kwamba tunakataa, tunajua kwamba mtu ni dhambi, mtu amekufa katika matukio mabaya, lakini angalia ametoa bati. Akaambia sasa hebu jadilianeni, alafu kile mtakachopatana mtaniambia. Akatoka nje akawapisha. Wale wakapatana hapo, wakaambia tumeshapatana, njoo. Aliporudi wakamwambia tumepatana kwamba huyu mtu asizikwe kwa utaratibu kwa sababu mwenyewe hana utaratibu. Lakini mtaa wote wanajua, ushirika wote wanajua kwamba bati zimetoka kwa fulani. Baadaye wamemaliza ile ibada, mwinjilisti anaondoka, yeye na mke wake wote ni wainjilisti, wamepanda pikipiki, wanashtukia kuna vitu wanavyorushiwa, na baadaye wakagundua kwamba ni maembe mabovu wanarushiwa, wanapigwa na maembe mabovu kwa ajili ya ile ibada aliyoifanya, kwa sababu amemzika yule mtu nje ya utaratibu. Sasa mke anamhimiza mume kwamba twende tu tusirudi. Mume akamwambia turudi, watupige vizuri, ili ya kwamba kama tuna la kumwambia Mungu tumwambie Mungu. Wakarudi akamwambia, jamani, tulikuwa tunaondoka, mlikuwa mnapata shida ya kutupiga, kwa hiyo sasa tupigeni vizuri. Biblia Lile tukio alikuendelea, wale watu walitawanyika, na baadaye wakagundua kwamba miongoni mwa wazee wa kanisa wamehusika katika lile tukio. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya maovu lakini wanatamani kuendelea kupendelewa katika kanisa. Tunapozungumza habari ya matengenezo, ndugu zangu, tutengeneze. Unapoonywa, acha hiyo dhambi unayoifanya, tengeneza. Kama leo nitakupamba kwa sababu umeninunulia soda, kama leo nitakupamba kwa sababu umenipa hela ya vocha, mimi na wewe wote ni wanafiki. Tunapokuambia tengeneza, tengeneza. Alikuwepo baba mmoja katika mtaa fulani, na baadaye alihamia huku. Yule baba ndiyo ambaye alijitoa kwenye kanisa lote, amefanya wiring. Lakini kulikuwa kuna mgogoro kwenye ndoa. Kwa hiyo nilimuita kwamba uje, akakataa, akasema mimi sitakuja. Akaenda kwenye serikali huko za mitaa na baadaye mahakamani akapewa talaka. Akasema nimekwenda kanisani, kanisa limeshindwa kunisaidia. Akaja huku akawa na mke mwingine, yule kwake kule amemwacha na mimi amenidharau. Amekuja huku amepata mtoto mwingine na mwanamke mwingine, wanataka kubatiza, ikatakiwa mimi nitoe taarifa zake. Ilikuwa ni wakati wa mchungaji Msocha. Nikamwambia mchungaji Msocha, huyo mtu mimi simfahamu, kwa hiyo wala sina habari naye. Kwa hiyo kama kuna kitu utafanya wewe fanya, lakini mimi simfahamu. Nimekwenda hivyo hivyo kwenda, baadaye nimekuwa mchungaji wa huu sharika na hatukuonana. Nilikuwa nakutana na watoto wake, nawaambia tu watoto, mwambieni baba tuonane. Baba anakula kona. Nikiwa katika usharika, ndio miezi ya kwanza nimeingia hapa, nikapata taarifa kwamba baba amefariki. Sasa mzee wa kanisa amekuja anasema yule mzee amefariki, lakini sasa tunahitaji cheti cha safari. Nikamwambia cheti cha safari mimi nitaandika, wala hamna neno, cheti cha safari nitaandika, lakini maneno nitakayoandika ni haya, uko tayari kukichukua? Akasema sasa mchungaji, ukiandika hivyo hicho cheti hakina kazi. Kwa hiyo hakuchukua kile cheti. Lakini huyu mtu nilimuita mara kadhaa, hakuja. Hakuja akiwa hai, lakini wakati ambapo amekufa ndipo watu wanakuja kumsemea. Hiyo haisaidii. Tengeneza mambo yako ukiwa hai. Pale ambapo Kristo atakuita, sisi tusimame na kutoa ushuhuda kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Mungu anataka tutengeneze maisha yetu. Tusianze kunyoshea vidole kanisa ikiwa sisi wenyewe hatujatengeneza mambo yetu. Mungu atupe neema ya kutengeneza katika ulimwengu huu, ili ulimwengu ujao tutawale milele pasipo mwisho. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunalihimidi jina lako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe unatupa kutengeneza kila itwapo leo. Utushike kwa neema yako, kama vile ambavyo uliingia hekaluni ukatengeneza hilo hekalu na upya ukaonekana, vivyo hivyo Bwana utupe upya wa maisha, tutumike sawa sawa na kusudi na shauri lako. Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.